Simulizi hii inaitwa Nabii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii, jina langu ni Pascal Escapela, au unaweza ukaniita Maganga Mjomba, Jomba Jomba la Watanzania. I am boy maboy from Ng'ambo Unyamwezini, Tabora, Tanzania. The African King for everybody. Na mahala popote pale duniani muisikiapo sauti hii, mjue kabisa mnaisikia sauti ya Maganga, na sauti ya Maganga ni sauti ya mjomba, sauti ya mjomba ni sauti ya mama. Hivyo mimi kama mama nimekuja kuipaza sauti yangu kwenu wanangu, na waombeni sana kwa utii muweze kuitii sauti yangu. Simulizi hii ni uwepo wa kila ulichokipoteza. Simulizi hii ni uwepo wa kila kile ulichokipoteza. Iwe ulipoteza kwa kuibiwa, ama ulipoteza kwa kudhulumiwa, au ulipoteza kwa kuwa kiliamua kuondoka na kukuacha peke yako. Simulizi hii inaitwa Nabii. Swahiba, ushauri wangu kwako mwanangu ni kwamba siku zote atoaye ni riziki ni Mwenyezi Mungu, sio mwanadamu. Ni yeye Mungu ndiye siku zote anampa mtakaye na anamnyima amtakaye. Ni yeye Mungu ndiye anayefanya hivyo. Hivyo basi, hata kama umepoteza ulichokuwa ukikitaka au umekipoteza kile ambacho ulichokuwa ukikipenda, lakini mwanangu, hakikisha unailinda sana na unaulinda sana moyo wako. Hakikisha moyo wako haufadhaiki wala kusinyaa, maana moyo wako ukisinyaa, basi ni dalili za kuupoteza uzima wako. Maana Bwana Mungu wetu amesema kuwa, ametusihi kuwa tuzilinde sana mioyo yetu kuliko vyote tuvipendavyo, maana huko ndani ya mioyo ndiko chemichemi za uzima zitokapo. Mwanangu, kama ikitokea umepoteza vyote, yani mpaka Mungu umempoteza, basi usihangaike kuvitafuta vyote, bali wewe angaika tu na kesha ukimtafuta Mungu, maana ukimpata Mungu umevipata vyote. Simulizi hii inaitwa Nabii. Ni sehemu ya nane, ni sehemu ya nne ya simulizi. Simulizi hii ni sehemu ya nne. Tunaendelea wakati huu ambao sasa mtoto Dora baada ya kuwa amehukumiwa na mfalme, basi wakati huu Dora yuko gerezani akianza kukitumikia kifungo cha miaka 30 jela. Ndani ya ngome hii ya jela wako watuhumiwa wengi tu, lakini Dora yeye ndiye mfungwa ambaye ni mfungwa wa kike, na ni yeye ndiye mfungwa mwenye umri mdogo kuliko wote walioko ndani ya ngome ya gereza. Dora yeye amewekwa kwenye chumba cha peke yake, huku askari wa jela wakidumisha ulinzi wa kuwalinda watuhumiwa wote ambao wako gerezani. Gereza hili linafahamika kwa jina la gereza la mafunzo. Gereza hili ni gereza la mafunzo. Wakati huu sasa wametulia walinzi wote wakiweza kulinda, ambao ndio waliokuwa wakiangalia ulinzi na usalama wa kila aliyekuwemo. Ulinzi uliendelea, mtoto mdogo akiwa bado yuko hoi bin taban ndani ya gereza. Gereza liko hoi, hoi bin taban. Basi bwana, maisha ya gerezani kwa mtoto mdogo ni ya tabu sana, na pia maisha haya ni ya shida sana kwake. Ni katoto kadogo kenye umri wa miaka 9 pekee. Haya bwana, tunatoka gerezani na sasa tunakwenda ndani ya ngome au mjengo wa kifalme. Ndani ya nyumba hiyo, Mfalme Zuberi ambaye ndiye kiongozi wa kijiji hiko akiwa pamoja na mke wake Tumaini. Tumaini anamuuliza mume wake, mume wangu, kwa nini sasa umeruhusu mtoto mdogo kama yule aende jela mume wangu? Sio mimi mke wangu, sio mimi nilivyofanya hivyo. Sasa kama sio wewe, ni nani sasa? Ni nani kama sio wewe? Wewe si ndio uliwaambia walinzi waende wakamfungia gerezani mtoto mdogo? Mke wangu, sheria za kijiji chetu ndizo zilizofanya maamuzi na wala sio mimi. Mke wangu, unafikiri mimi ningefanya maamuzi gani mbele ya umati wa wanakijiji? Kwa sababu sheria za kijiji chetu kinasema wazi kuwa kama ikitokea mwanakijiji anaongea uongo mbele ya mfalme huku wanakijiji wakishuhudia au wakisikia, basi mtu huyo bila kujali umri wake inabidi aende jela kwa miaka 30. Sasa mke wangu, mimi ningefanyaje hapo? Mume wangu, kwani una hakika ni kweli huyo mtoto ameongea uongo? Sasa mke wangu, ni swali gani hilo ambalo unaniuliza mimi? Ni swali gani unaniuliza mke wangu? Eh? Mimi mumeo unaniuliza swali gani hilo? Mke wangu, kwani wewe unadhani kuwa mtoto huyu ameongea ukweli? Hapana, hapana mume wangu. Sina hakika. Sina hakika kabisa mume wangu. Lakini najaribu kuwaza tu. Unawaza nini mke wangu? Nawaza hivi, kama huyu mtoto ameitafsiri ndoto yako uongo, sasa amejuaje kama ile siku ya mwisho kabla mimi sijamuua Kalaba, kwanza nilishiriki kwanza mapenzi na Kalaba, na wakati tukio hilo la mimi kushiriki mapenzi na Kalaba, ile siku ya mwisho sijaweza kumsimulia mtu mwingine zaidi yako tu wewe mume wangu. Yaani hata mama yangu mzazi sijamuhadithia.
Mume wangu, sasa huyu mtoto amejuaje? Na wakati hii ilikuwa ni siri kati yangu mimi na wewe. Du, mke wangu, yani mpaka kichwa kinaniuma. Najihisi kichwa kinaniuma mke wangu. Pole pole mume wangu. Asante mke wangu. Au sasa mke wangu, hebu chukua maaskari kadhaa muende mkamchukua yule mama yake na huyo mtoto ili mumpeleke kumpatia matibabu. Kisha mkishafanya hivyo, itakubidi uende gerezani ukamwambie yule mtoto ya kwamba nilishakifanya kile ambacho alichoniomba. Nenda umwambie kuwa kwamba mfalme ametekeleza ombi lako, mama yako tayari yuko anapokea matibabu. Alafu kisha umwache gerezani huko huko. Sawa mume wangu, hakuna shida. Tumaini alifanya kama jinsi ambavyo mume wake alivyomwelekeza. Na sasa ni usiku. Wakati huu ni wakati wa usiku. Huu ni wakati wa kulala. Mfalme Zuberi pamoja na mke wake Tumaini ambaye ni malkia wa kijiji wako wamelala kitandani, wako wamepumzika sasa. Lakini wakati wakiwa wamelala nyakati hizi za usiku, Mfalme Zuberi anaota ndoto. Mfalme anaota ndoto akiwa zizini, ndani ya zizi, na tena ndani ya zizi la ng'ombe. Kuna ng'ombe wengi sana, lakini kati ya ng'ombe hao wengi kuna ng'ombe mmoja alikuwa akijifungua. Yaani ng'ombe huyo alikuwa akizaa. Mfalme Zuberi alikuwa macho kodo akimtazama ng'ombe huyo. Na baada ya dakika kadhaa ng'ombe huyo aliweza kuzaa. Ng'ombe huyo alizaa ng'ombe dume. Na kwa kuwa siku zote imefahamika kuwa mtoto wa ng'ombe anaitwa ndama, basi bwana, ndama huyo alizaliwa. Ndama alizaliwa wakati mfalme akishuhudia kabisa. Na baada tu ya kuwa ndama huyo amezaliwa, basi mfalme aliweza kumshuhudia ndama huyo ameonyesha maajabu. Yaani ghafla sana ng'ombe huyo alianza kunenepa na kukua. Yaani kwa muda huo huo ng'ombe alizaliwa na ndama huyo aliyezaliwa alianza kubadilika na kukua na kuwa ling'ombe likubwa kuliko ng'ombe wote waliokuwepo zizini. Na cha ajabu sana, mfalme alimshuhudia ng'ombe huyo wa ajabu ambaye aliyekuwa ni ng'ombe mkubwa, lijing'ombe likubwa kuwazidi ng'ombe wote waliokuwepo. Yaani ng'ombe mkubwa, elewa, ng'ombe mkubwa kweli, ni ling'ombe likubwa kweli. Yaani kandama kalibadilika na kuwa ling'ombe likubwa kweli. Kisha ling'ombe hilo lilianza kumtafuna au kummeza mama yake. Yaani ng'ombe alimezwa kama vile anameza kapanzi. Tena mfalme akishuhudia kwa hofu kweli. Na tena cha kushangaza, baada ya ng'ombe huyo kumeza ng'ombe mama yake, basi ling'ombe hilo likaanza kuwameza ng'ombe wote waliokuwapo zizini. Baada ya hapo mfalme aliogopa. Kisha mfalme alianza kutimua mbio. Wakati ambao mfalme anatimua mbio, ling'ombe Hilo lilianza kumkimbiza mfalme. Mfalme alitimua mbio kwelikweli, alikimbia mpaka akafika mwisho, yaani mbele yake kuna shimo refu kweli, alafu nyuma yake kuna ling'ombe la ajabu kweli. Ling'ombe hilo lilimfuata mfalme. Mfalme alishindwa kukimbia sasa. Mfalme aliketi au alisimama, alishindwa aweze kufa kwa kifo gani. Aliwaza afe kwa kujirusha kwenye lile shimo lirefu au afe kwa kumezwa na lile ng'ombe la ajabu. Mfalme alipigwa na butwaa, ama kama sio bumbuazi. Mfalme alilitazama ling'ombe lile. Ling'ombe liliweza kusogea, na hapo hapo sasa mfalme alishtuka kutoka usingizini. Alishtuka mfalme kutoka usingizini. Alishtuka huku akiwa anapiga kelele za ajabu kweli kweli. Hapo sasa Malkia na yeye alishtuka kutoka usingizini, na baada ya kushtuka alimtuliza mume wake. Jamani, mume wangu, mbona unanistua? Ni nini? Mfalme alimsimulia mke wake ile ndoto ya ajabu aliyoiota. Alimsimulia mke wake mwanzo mpaka mwisho. Hakika mke na yeye aliogopa, maana ilikuwa ni ndoto ya ajabu aliyoota mfalme ambaye ni mume wake. Yaani hiyo ndoto mbona kama inafanana na ile ndoto, lakini hii ndoto aliyoota mume wangu mbona inatisha sana. Yaani hata sijui ndoto hii inamaanisha kitu gani. Moyo wangu unadunda sana hapa. Pole pole mume wangu, pole sana mume wangu. Hakika mfalme alikuwa ni mwingi wa majonzi, mwingi wa hofu sana. Basi waliweza kuupiga moyo konde. Malkia aliifanya kazi yake ya mwanamke kumbembeleza mumewe, kisha mumewe akarejea katika hali yake ya kawaida, na hatimaye sasa wako tena usingizini. Na tena cha ajabu sana, cha ajabu sana, baada tu ya kuwa mfalme amerejea kulala, ndoto ile iliendelea tena. Ndoto haikuanza mwanzo, ndoto ilianzia pale pale wakati ambao amekimbia sasa, amefika mwisho. Mbele yake kuna shimo refu kweli, alafu nyuma yake kuna ling'ombe lile. Mfalme wakati ambao yuko chini anawaza aende wapi, ndipo ling'ombe lile la kutisha liliweza kumsogelea mfalme. Kisha ling'ombe lile lilicheka, na baada ya kucheka lilianza kuongea sauti ya ajabu kweli kweli. Ha, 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 ha. Nimerudi tena, nimerudi tena. Ha, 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 ha. Nimerudi tena, mliniua, nimerudi tena. Wakati ule ambao sasa mfalme amekimbia na kufika mwisho, jing'ombe lile la ajabu, jing'ombe la kutisha lilianza kumwambia, ha, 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 ha. Safi sana, mlinikimbia, mliniua, sasa nimerudi tena. Ha, ha, ha. Mfalme alishangaa Kuisikia sauti ya kibinadamu kwa ng'ombe. Wakati ling'ombe lile linaendelea kuongea na ndoto ile ikiendelea, hafla sana alishtuka mfalme kutoka ndotoni. Tena alishtuka kwa kupiga kelele kubwa kweli kweli. Hakuna mfariji mwingine ambaye aliyekuwa karibu yake zaidi ya mkewe. Na hivyo siku zote mke kwa mume ndiye msaidizi wa kwanza katika maisha. Basi bwana, mke alimfariji mumewe, alimsihi huenda labda hiyo ndoto inajaribu kumtisha kutokana na ile tafsiri aliyopewa mchana. Lakini kitu kingine ambacho alichokuwa akikimuuliza mfalme, mume wangu, hiyo ndoto huenda ni kwa sababu yule mtoto alikutafsiria vile. Lakini sasa mke wangu, mbona inajirudia tena? Nikilala nimelala, ndoto imejirudia mke wangu. Wai, ndoto inajirudia. Malkia ambaye ndiye mke wa mfalme alimsihi mumewe aende akaoge. Mume alifanya kama vile alivyoelekezwa. Basi bwana, mke alikwenda kumsaidia kumwogesha mume wake. Baada ya kuoga, basi uchovu ulikwisha, walirejea tena usingizini. Mke na mume wakawa wamelala. Ajabu sana. Baada tu ya mfalme kupitiwa na usingizi, ndoto iliendelea. Na tena cha kushangaza, ndoto haikuanzia pale wakati ule ambao jing'ombe lile linaongea, wala haikuanzia kule zizini. Ndoto iliendelea pale wakati ling'ombe lile linaongea. Ha, mliniua, sasa nimerudi tena. Mke wako alinichinja, sasa nimerudi tena. Mfalme alishangaa kuliona lile ling'ombe limebadilika, na kisha lile ling'ombe lilibadilika na kuwa binadamu, na binadamu aliyekuweko mbele yake alikuwa sio mwingine bali alikuwa ni Kalaba. Kalaba ambaye walikwisha kumchinja miezi 6 iliyopita. Jing'ombe lile limebadilika na kuwa Kalaba. Mfalme aliogopa sana. Wakati ambao mfalme anaendelea kuogopa, lijing'ombe hilo liliokota panga ambalo panga hilo lilikuwa liko kando yake. Mfalme aliinua panga juu. Wakati ambao mfalme anainua panga juu, ilisikika sauti, "Hapana, hapana, Kalaba, usifanye hivyo." Aliyekuwa anaongea alikuwa sio mwingine, alikuwa ni Tumaini. Hapana Kalaba, usifanye hivyo. Kalaba alimgeukia Tumaini na kisha Kalaba alimwambia, japokuwa mimi nilikuwa ni adui, nilikuwa na moyo mbaya sana, nilikuwa sio binadamu wa kawaida, lakini ukweli ni kwamba Tumaini, nilikupenda sana na hata nikashindwa kukuua wewe pamoja na mama yako, lakini wewe ukaniua mimi. Sasa Tumaini, nimerudi kulipiza kisasi. Ni lazima damu yako na wewe itamwagika. Kalaba alimsogelea Tumaini, kisha Kalaba alimchinja, alimkata shingo yake Tumaini. Tumaini alikatwa shingo mbele ya macho yakishuhudia, macho ya Zuberi. Zuberi alimkimbilia mke wake ambaye tayari kiwiliwili kilikuwa upande ule na kichwa kilikuwa kiko upande ule. Wakati ambao anamlilia mke wake, Kalaba na alitekeleza tena mauaji. Alimkata shingo Zuberi, na baada ya Zuberi kuwa amekatwa shingo, hapo ndipo ndoto ilifika mwisho. Mfalme aliacha tena kuota ndoto hiyo, na kisha alishtuka kutoka usingizini. Na mtu wa karibu ambaye aliyekuwa akimtazama mfalme alikuwa ni Malkia, naye huyo Malkia alikuwa ni Tumaini. Tumaini alimwambia mume wake kuwa asiwe na wasiwasi, maana hiyo ni ndoto tu. Mfalme hakutaka kumwelewa tena mke wake. Mfalme aliondoka na kuelekea gerezani kule ambako alikokuwa amemfunga mtoto mdogo, ili aende akamuulize ndoto hiyo inamaanisha kitu gani. Basi mdogo mdogo alikwenda gerezani. Alikakuta katoto kadogo kakiwa kamejisumata kwelikweli. Katoto hako kalikuwa kako taabani, kalikuwa kamechoka kwelikweli. Japokuwa ulikuwa ni wakati wa usiku, lakini katoto hako hakakuweza kupatwa na usingizi. Hiyo yote ni kutokana na kwamba katoto hako hakukuzoea kuishi maisha gerezani. Walinzi walishangaa kumuona mfalme. Mfalme aliwaamuru walinzi wafungue mlango. Baada ya mlango kufunguliwa, mfalme alimfuata mtoto yule. Mfalme kabla hajasema lolote, katoto hako kadogo Kadora kalimwambia mfalme,
Mfalme, mbona umekuja huku gerezani? Huku pabaya mfalme, nenda ukalale. Maana huku kuna mbu. Mbu wanauma kweli mfalme. Wamening'ata mimi mbu. Wewe ondoka, watakuuma mbu mfalme.
Hakika katoto haka kaliongea maneno yale machache tu ya, lakini maneno yale yalimtoa chozi mfalme. Mfalme alijikuta analia, na kisha mfalme alimwambia, Dora, tafadhali nisamehe kwa yote, ila kilichonileta hapa ni juu ya ndoto niliyoiota.
Mfalme, ndoto uliyoota mimi nimeiona tayari, wala usinihadisie. Mimi nimeiona hiyo ndoto na mfalme, hiyo ndoto siwezi kukutafsiria nikiwa humu gerezani. Nguvu zangu za kuona ndoto hazifanyi kazi, maana huku gerezani pananuka. Nataka sehemu nzuri.
Mfalme alishangaa kuona kumbe aka katoto kweli kana uwezo wa kutafsiri ndoto. Alikafunga jela kwa makosa. Hivyo basi aliwaamuru wanajeshi wakatoe. Kisha katoto hako Kadora kalipelekwa na malkia alienda kukaandaa, alikaogesha, alikavarisha nguo nzuri, na kisha asubuhi mfalme alikapatia chai nzito katoto. Katoto kalikunywa chai nzito kweli kweli. Katoto kalikuwa kako vizuri sasa, kana uwezo wa kuongea na mfalme.
Katoto kalikuwa kana mengi ya kumwambia mfalme, lakini katoto kalianza kama ifuatavyo.
Mfalme, hiyo ndoto inamaanisha kwamba huyu mtoto, wakati ambao unamuona yule ng'ombe anazaa, yule ng'ombe sio ng'ombe. Yule ng'ombe inamaanisha kuwa huyu mke wako mjamzito atajifungua mtoto wa kiume, alafu huyu mtoto wa kiume atakuja kuwa adui yako, atakuchinja wewe, mke wako, na atauchukua utawala wako.
Mtoto huyu Dora aliweza kueleza kila kile ambacho kinahusiana na ndoto aliyoiota mfalme. Sasa kazi kwake mfalme. Je, aweze kukahukumu kukarudisha jela katoto au akaombe msaada? Swahiba, simulizi hii inaitwa Nabii. Ina mengi kweli kweli ambayo utajifunza.